Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa kabisa na maisha yanaendelea vizuri. Kama una matatizo yoyote yale ya kiafya au yoyote yale ambayo yanakuface, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa safi kabisa na utaendelea kuenjoy life kama kawaida. Naam, leo hii nakuletea update nyingine ambayo hii ya leo inahusiana na msanii wa kutoka WCB. Hapa moja kwa moja namzungumzia CEO mwenyewe, yani Diamond Platnumz, ambapo hivi karibuni ni kwamba alikuwa na show pande za Iringa katika tamasha ambalo linasimamiwa na timu yake nzima ya Wasafi ambayo inakwenda kwa jina la Wasafi Festival. Sasa baada tu ya kumaliza show ni kwamba Diamond amekuwa amepata kazi nyingine tena ambapo anaenda kuperform katika tamasha lingine ambalo linakwenda kwa jina la Game Tosha pande za Kenya, ambapo kwa hiyo ikabidi Diamond achukue private jet na kusafiri kwenda pande zile za Kenya. Na pande zile sasa za Kenya, nadhani kila mtu anafahamu kwamba sasa hivi Tanzania wana shemeji pande za Kenya ambaye anakwenda kwa jina la Tanasha Donna Oketch, ambapo alipofika tu pale uwanja wa ndege baada ya kutua tu kulikuwa kuna bonge moja la surprise, ni kwamba mwanadada Tanasha Oketch alikuwa pale kwa ajili ya kumpokea Diamond Platnumz, ambapo sasa hivi pande hizi za Instagram ni kwamba picha zimesambaa sana zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa katika mapokezi pande hizo za Kenya na mwanadada Tanasha Oketch. Na inaonekana kwamba kuna vitu vingi sana sasa vitasambaa kutokana tu na Diamond kuwa pande zile za Kenya pamoja na mpenzi wake. Sasa hivi nadhani watakuwa pamoja baada ya show na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa update nyingine usiache kusubscribe. Kwa hiyo it's official ni kwamba Diamond yuko intimate, yuko katika relationship, romantic relationship na mwanadada huyu, na kama vile unavyoona katika hizo picha zinazopita hapo ni kwamba hiyo ndio ilikuwa mapokezi ya Diamond pande za Kenya, na huyo mwanadada alikuwa ni kipaumbele kabisa kumpokea Diamond Platnumz. So that's it, that's what happened. Na kwa update nyingine kibao kama hizi usiache kusubscribe, hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata update pale tu tunapodondosha new updates on this channel. So that's it. Your boy's out. Your day.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.